Wacha niwalete ndani wageni wangu haraka upesi siku ya leo, naenda sambamba na mpira wa kikapu upande wa walemavu, na leo hii nataka tujitawale kidogo, wajisemee majina ndio inakuwa starehe. Nianze na dadangu ambaye yuko karibu na mimi. Sema jina lako, unaitwa nani na katika shirikisho unafanya nini, labda kwa timu unafanya nini?
Okay. Asante sana. Kwa majina ni Elizabeth Ogonji. Mimi ni mchezaji wa wheelchair basketball. Yeah.
Mchezaji mwenyewe hapo hapo.
Mchezaji mwenyewe.
Ndugu yangu,
Kwa majina ni Caleb Odio, mchezaji na pia kocha wa timu ya walemavu ya vikapu.
mchezaji na kocha, kwa hiyo na majukumu mawili.
Ndio. Ndio.
Mungu ni mkuu.
Asante.
Kwa majina ni Francis Mwirore, mchezaji wheelchair basketball and also an official assistant secretary general.
Uko vizuri kabisa ndugu yangu.
Yes.
Majina ni Alfred Simiyu Barasa, katibu mkuu katika shirikisho la wheelchair basketball Kenya.
Unajua katibu mkuu ndo injini, yani ndo shughuli nzima iko kwake.
Hapo sasa.
Tusalie tu kwako hapo hapo kwamba tumeandaa mashindano ya Afrika Mashariki na Kenya imetamba upande wa kina dada, upande wa wanaume. Kiujumla mashindano yalikuwaje
Ningependa kusema mashindano kweli yalikuwa ya changamoto sana, japokuwa tuliweza kuibuka kama washindi. Hali ya maandalizi kidogo iliweza kututatiza hapa na pale kifedha, but hatimaye tuliweza kustahimili na tukaweza kuandaa mchezo huu. Na kwa sasa tunaweza jivunia ya kwamba timu zangu zote mbili, timu ya wanadada na timu ya wanaume, hivi sasa ni bingwa katika bara, I mean, katika hii eneo la mashariki, Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki hii?
Naam.
Mchezaji na kocha upande wa wanaume, mechi ya Uganda nikija huko ilikuwa inasubiriwa sana kabla ilikuwa na ushindani mkuu. Finali ilikuwaje?
Fainali bila shaka ilikuwa kali sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tumepata kucheza nao mara ya kwanza. Kwa hivyo kuna vile tulikuwa tunatarajia na vile tulikuwa tunatarajia, japo kidogo walifanya homework yao kidogo na wakaweza kutudhibiti hapa na pale, lakini tulipata ushindi kwa sababu tumecheza timu zingine kubwa kuwaliko.
Kualiko.
Yeah.
Mkuu, sasa kule kuandaa haya mashindano ndo timu zija kutoka Uganda wakaja hapa Tanzania, wakaja wa Kongo wale, sio? Ilikuwaje kule kutayarisha mchuano?
Kwanza tulikuwa tumejitayarisha kwa maana tulikuwa tumepanga kuhost team kama tano, yaani nchi kama tano, mataifa matano.
Mataifa matano.
But kwa vile kuna shida ya kifedha, wengine wetu hawakuweza kuja. Kama unaelewa, hii michezo inakuanga mingi ya kufanya urafiki, kujuana walemavu kwa walemavu, alafu tena kukuza talanta zetu. Kwa hivyo kwa huo mchuano tulikuwa tumejitayarisha. Watanzania wakasema watakuja, Waganda wakasema watakuja, Kongo walishindwa kukuja wakati wa mwisho mwisho. Kwa kuwa kujitayarisha, matayarisho ni mengi, kuanza kutafuta uwanja, kufanya mazoezi ni kati ya matayarisho pia, na pia kuwatafutia pahali ambapo wataweza kupumzika, kwa maana ndo wanajua. Sisi ndo tunajua Kenya kuwaliko, wao ni wageni, sisi ndio wenyeji, so kila kitu.
Nyinyi sasa ndio mwenyeji wao, ndio kila kitu.
Kwa hivyo tulikuwa na jukumu la kutayarisha kwenye watalala, mienendo yao, venye watatembea, venye watakula, kwa maana ukiangalia kesi za walemavu inakuanga ni special category, huwezi ukalinganisha na wale wengine kati ya mienendo na ufanyikazi pia wao. Naam.
Nikuje kwako upande wa kina dada, mlionekana kuwa mko wima kabisa tangia siku ya kwanza hadi siku ya mwisho. Kiujumla utausemaje ulikuwa ni mchuano wa aina gani?
Oh, nikiongea pande ya kina dada tulikuwa tumejitayarisha tukijua wale wanakuja wakiwa na nia ya kushinda. Na sisi pia tulisema hatutakubali kushindwa kwetu mpaka tutapambana nao mpaka tuone tumewashinda. Na tunashukuru Mungu tuliweza kuwashinda. Na pia kuna furaha ingine nimefurahi kulingana na mchezo ya ladies. Tulikuwa hatujawahi kwenda nje, ambapo hii tulisema liwe liwalo mpaka tuchape hao watu ili tuende tuweze kuqualify kwenda Morocco.
Mtoke sasa mwende.
Tutoke hapa tuende. Tulipoenda South Africa Hatukufanya vizuri sana kwa sababu tulishindwa. Na tulisema hii kushindwa tena hatutaki kuona tena. Na kuwa All African Games inakuja mbele yetu, tusikubali kushindwa ili tukose kwenda Morocco. Na pia tunataka tujitayarishe. Hatujasema tulishindwa ati hiyo imetosha. Haijatosha. Tunataka tufanye mazoezi zaidi ya vile tumekuwa tukifanya, ili tukienda Morocco tushinde watu huko.
Mnaenda Morocco katika mashindano kuwania tiketi ya kwenda mashindano Olimpiki, sio?
Yes.
Sasa nia yenu ni gani kule?
Nia yenyu ni tuende tu qualify ili tuweze kwenda Tokyo.
Kwa hiyo tiketi ya Tokyo tu ndo wimbo.
Yes. Yes. Alafu pia nikiongezea kidogo, hii game tulipocheza sana sana na Uganda na Tanzania, ni furaha yetu kwa sababu sisi ndio tulizindua hiyo mchezo kule Uganda.
Haikuwa.
Haikukua. Ni Kenya iliweza kuzindua hiyo mchezo. Sasa walipokuja na tulisaidia majirani na tumefurahi, wame come up vile hatukuwa tunatarajia.
Mungu ni mkuu. Mmesaidia majirani na wamewasumbua katika huu mchuano.
Hata wao wenyewe walitusumbua kusema kweli, lakini tuliweza kuonesha sisi ndio waanzilishi na mtatushinda kwetu. Asante. Yeah.
Upande wa wanaume kiujumla utasemaje kwamba sasa ndo mmewahi tiketi ya kwenda kuwania ile ya kwenda Olimpiki? Sasa matayarisho kabla ya kwenda atakuwaje?
Matayarisho kabla ya kwenda yatakuwa magumu kwa wachezaji wote, inabidi tujikaze kwa sababu yale ambao tulikuwa tumepanga, kama ukiangalia pande ya makocha, sio yale ambayo tulitimiza kwa uwanja, na tukilinganisha na ile kiwango ambao tunatarajia kupata kule Morocco ni tofauti na ile tulipata hapa, ile michezo tulikuwa na hapa nchini.
Kule ushindani utakuwa hali ya juu,
Itakuwa ya hali ya juu kwa sababu tunaenda kupambana na Morocco ambao ndio champions wa Afrika, tunapambana na Algeria ndio namba 2 Afrika mzima, na kuna Afrika Kusini ndio namba 3. Kwa hivyo inabidi lazima tukaze kamba kabisa, ikiwezekana tujaribu ku watch ama kuangalia zile video zao vile hapa na pale vile wanacheza, na tuweze kuamini kwa sababu kuna wachezaji kadhaa ambao tuko nao wapya ambao hawajawahi kucheza mchezo kama huu.
video hapa na pale,
Kwa hivyo tunashukuru vile waliweza kushindana hapa, pia ikawapatia ile kiwango kwamba wanatarajia michezo iko hivi, na tunawaambia kwamba pia kule mbele iko ngumu zaidi. Kwa hivyo ni sisi tujitolee kwa hali na mali, tujikaze na lazima tupate tiketi
yani kwa vyovyote lazima Olimpiki Tokyo Japan mwaka ujao.
kwa vyovyote vile. Yeah, lazima.
Tugusie suala la ukumbi, manake nikija kule mlikuwa mnatumia ukumbi mdogo ambao kiukweli hali yake sio nzuri, tusidanganyane, manake ndani kuna vyuma vyuma, mvua ikinyesha hali sio hali, na ni ukumbi uko mkabala na ule ukumbi wa kimataifa Moi Kasarani. Iweje kwamba mkatumia ule ukumbi
Kwa ukumbi tulikuwa na tatizo kama venye tumesema, katika mchezo lazima muwe na fedha. Kwa hiyo ukumbi yenye tulipata, kuna zile maneno ambayo tulikuwa tungekuwa tutimize ili our ministry to support kwa kupata hiyo ukumbi kubwa. Na kwa maana tukicheza kama training, tukienda kutrain sisi huwa tunapewa uwanja bure cause sisi ni wa Kenya. Lakini wakati wenye tunaingiza timu ingine kama African, tunafaa kusimamia. So kama uwezo wetu yenye tulikuwa na uwezo, fedha ambayo tulikuwa nayo kidogo, tuliweza kushika huo ukumbi. Kwa maana hatukuwa na fedha za kuwezesha ule mkubwa ambao hautakuwa na shida.
ule mkubwa
Kwa huu wenye tulikuwa nao ulikuwa na shida kidogo, kwa sababu niliona wakati wenye mvua ilianza kunyesha wakati wa fainali ya wanaume kati ya Uganda na Kenya, ilibidi kwanza tusimamishe mchezo ili mvua iache kunyesha na tuweze kupanguza ili tuendelee na mchezo.
wakati wa fainali ya wanaume?
Kwa maana zile magurudumu ambazo tunatumia ikishika maji inateleza na mchezaji anaweza kuumia. So ilibidi kwanza tusimamishe mpira, tusimamishe mchezo ili mvua ikimaliza kuisha tukipanguza yale maji tuendelee na kucheza. Lakini mwenzangu anaweza elezea zaidi.
Serikali ilitoa mchango gani kufanikisha mashindano?
Okay, mimi naweza sema hivi, mimi ndio nilikuwa kama pila ya maandalizi haya, nguzo kabisa.
Nguzo muhimu.
Kwanza kabisa upande wa maandalizi yenyewe tulipata changamoto sana.
Na venye mwenzangu ameweza kuelezea kwamba hatukuweza kutimiza ile criteria ambayo serikali imewekwa ndio tuweze kupata msaada kutoka katika serikali.
Kwa hiyo serikali haikuwanyima chochote.
Siwezi kusema serikali ilitunyima, maana
Kuna vigezo.
kuna vigezo fulani ambavyo vimewekwa kwa kila federation ndiposa serikali iweze kusaidia. Hivyo basi kidogo hatukuweza kutimiza, tulipungukiwa na hizo vikwazo, hivyo basi tukakosa msaada wa serikali.
Mlipungukiwa kidogo.
Hata hivyo, msaada ule mdogo tuliweza kupata, tulipata katika mashirika mawili hivi. Moja ni National Fund for the Disabled of Kenya, at least walitupatia 100,000 kuweza kushughulikia hiyo shughuli ambazo zilikuwa pale, na vile vile pia National Council for Persons with Disability pia nao wakatupatia 100,000. Hivyo ndio tuliweza kushughulikia, tukajisqueeze tu angaa ili hii mchezo uweze kufanyika, sababu nchi tayari zilikuwa zimesha confirm ya kwamba zinakuja, so kidogo ilikuwa ngumu.
Sasa huwezi tena kuambia hakuna mashilingi.
Hivyo basi kuweza ku request hiyo uwanja kidogo tukapungukiwa na hizo hela, maana uwanja mkubwa gharama yake iko juu.
Ile lazima ugharamike.
Nikikwambia hata wewe itabidi uuze kule kwako nyumbani ndio uweze kulipia pale.
Aki walai. Nataka tuangazie suala la changamoto.
So
Changamoto katika huu mchezo mzima, vifaa, yale magurudumu, vile viti vya magurudumu. Ni changamoto ipi ambayo mnakumbana nayo kubwa?
Pengine nikichangia hapo, changamoto kubwa ni kwa wheelchairs, kwa sababu unapata zile wheelchairs sisi tunatumia tulinunuliwa na British Embassy. Ilikuwa kama
2010 hapo.
2010.
Karibu miaka 10 inapita.
Na hiyo wakati ndio ilikuwa inaenda kuchezewa kwa Olympic ya Rio. Kwa hivyo imepitwa na wakati. Kwa sasa wanatumia zile mpya, lakini kwa sababu tunahitaji mpya lakini kwa sababu hizo ndio tuko nazo kwa sasa, tunashukuru na hizo ndio tunatumia.
Mnahitaji mpya.
Ukiangalia kwa pengine nchi kama Tanzania na Uganda walikuwa na zile ambazo haziwezi cheza kabisa, ndio kwa maana kidogo afadhali sisi.
Yaani afadhali nyinyi.
Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa sababu sisi angalau tumepiga hatua, tuko juu yao zaidi. Ukiangalia pia pande ya hiyo mambo ya equipment, tunashukuru serikali kwa sababu wamekuwa wanatupatia uwanja. Kuna wakati tunafanya mazoezi pale Nyayo, Nyayo ikikuwa iko busy tunapatiwa Kasarani. Kwa hivyo tunawashukuru, lakini changamoto kubwa ni wheelchairs. Hiyo ndio shida sana, kwa sababu hata for example zile wheelchairs zetu ukizitoa pale twende nazo mashinani kucheza, hizo gurudumu zikiisha ni gurudumu ambayo haipatikani hapa Afrika Kusini. Lazima tena tuagize kutoka kwa marafiki zetu kule pengine Amerika ama UK. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto sana kwa wheelchair basketball.
Nashukuru Mungu, Waziri Amina Mohamed anaangalia hiki kipindi, anakipenda sana. Anaweza akaweka mkono wake pale mkapata wheelchair.
Asante kabisa, asante kabisa.
Upande wa mabinti mnahangaika upande gani?
Nitaongezea tu kwa sababu wheelchairs zile tuko nazo kwa sasa, tuseme tuko nazo, lakini ni chache, kwa sababu ikiwa timu ya ladies wana train same day na ya men, unakuta most of the time ladies tuko tu kwa bench kwa sababu wheelchairs ni chache, hazitoshi, ndio watumie, wakimaliza ndio watupe.
Ndio watumie wao.
Sasa hapo ndio changamoto tuko nazo. Yeah.
Hiyo ndio kubwa.
Pengine nikiongezea tu kwa changamoto ya wheelchairs, unapata kwamba wale wachezaji wa nje kama wale wa Morocco, wa Algeria, ile wheelchair ambayo mtu anachezea ni yake. Kwa hivyo imeundwa kulingana na disability yake. Kwa hivyo inamfit, hata akifanya nini hawezi toka kwa ile wheelchair.
Na inafaa kuwa hivyo.
Inafaa kukua hivyo. Hivyo ndio vile international standards ziko. Lakini sisi kwetu wa Kenya unapata ile wheelchair natumia ndio napatia mwenzangu atumie.
Na ulemavu ni tofauti.
Kwa hivyo ulemavu ni tofauti. Vile itaniingia mimi si ndio vile itamuingia. Lakini kwa sababu ya hali inabidi tunapambana nayo hivyo hivyo.
Mungu ni mkuu. Ipo siku.
Iko.
Sasa mnaenda mashindano kuwania tiketi ya kwenda Olimpiki. Labda mtaruhusiwa kuingia na hizi wheelchair?
Kwa kulingana na standard zetu hazitoshi na hazifikishi. Na kama venye mwenzangu amesema, Watanzania na Waganda walikuja, lakini kwa maana wangekuwa na wheelchair kama zetu ambapo tuko juu kuwaliko, sisi kama Federation ya Kenya tuliwaruhusu wacheze nazo venye ziko. So kati before hiyo Morocco Kuna wakati mkubwa ambapo serikali yaweza ona huruma ama wafadhili wengine waone huruma, tuwe tuko na tutakuwa na uwezo, kwa maana katika mchezo kitu ile ya kwanza ni roho ipende mchezo. Sisi wa Kenya tumependa hiyo mchezo kwa roho, na ndio maana tunajitahidi hata tukuwe na hizo changamoto zote, tunang'ang'ana kufika kwa uwanja. Tukiguzia, ukiangalia kama wachezaji wakienda kwa uwanja, wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka Thika, wengine wametoka huko mashinani. Lakini unapata akija kwa uwanja, ambazo siku ambazo tuna train hizo siku mbili kwa wiki, hata maji ya kunywa hana, hapati maji ya kunywa kozana hiyo fedha. Fedha ya kuja, tikiti ya kuja kucheza pia anahitaji tu kukopa kwa wengine, cause wengine wetu hata wayuko kazi. So tunaangalia serikali yetu ikatuhurumia tu, ituweze kutupatia hizo wheelchairs, wakuje waketi na sisi, watuite kwa jopo lao, tuambie mashida ambazo tuko nazo kama venye mmejitolea kama NTV, tukiwaeleza mashida zenye tuko nazo, wakubali waone venye wanaweza tusaidia. Wengine wafadhili ambao wako huko nje, tunasikia katika every company kuna zile pesa wametenga za kusaidia giving back to the society. Pia wao wakatutafuta, wakuje waseme tutawasaidia na hii na hii. At least hata wachezaji wetu watapata that morale. At least mtu akimaliza kucheza ataweza pata hata hiyo maji ya kunywa aweze kuendelea na mchezo wake.
Katibu, umeweka mikakati ipi ndio ufanikishe ndoto ya kwenda Olimpiki?
Mikakati tulionayo haswa tunataka kutafuta enyewe wafadhili ili waweze kuwezesha hao wachezaji wangu waweze kujimudu katika mazoezi. Maana ushindi wowote ni mazoezi, uwe na wakati mzuri wa kufanya mazoezi na uyafanye katika njia iliyo bora. Naweza jivunia kocha huyu Caleb, maana amekuwa katika mchezo huu kwa muda na anaifahamu vizuri sana and is one of the best players that Kenya has. Na hata tukienda kule nje, yeye huratibiwa kama mchezaji bora. Hivyo basi anapoingia katika jukumu ya kuwa kama mkufunzi, ninamwamini katika kazi yake, na tukimpa muda unaotosha na tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kukaa na hawa wachezaji, mimi na matumaini ya kwamba Tokyo mwaka ujao twafika. Na jambo kuu haswa nataka nijaribu nihakikisha kwamba huu mwezi wa 11 isiweze kufunga kabla sijaweka timu hii katika kampu, ili iweze kuwa inaamuka inaingia uwanjani, ikitoka uwanjani ni kupumzika, isiwe na mawazo mengine tofauti ya kuweza kuwachanganya, oh, watakula nini, watafanya nini. Hivyo basi twaita wadhamini waweze kuja kutusaidia ili tuweze kutimiza ndoto yetu ya kuweza kufika Tokyo. Bila hiyo kidogo Tokyo itakuwa ngumu, lakini wakija naamini, kwa sababu niko na confidence na ile timu ambayo sasa ninaitengeneza. Haswa ujua kwanza niko na vijana wadogo ambao wameweza kuungana katika timu hii, sio kama pale nyuma ambao ni wale wa kitambo, wale wakongwe.
Wakongwe, kwa umechanganya wale ndio wanaibukia na wale wakongwe.
Na sasa nimechanganya hapo sasa. Nimechanganya wale ambao ni wachanga na wale, in fact wengine wametoka shule mwaka jana na wanatukimbiza sana, wanakimbiza sana hao wakongwe. Hivyo basi sana.
Wanahema? Hata kina dada ni hivyo.
Yes, ni hivyo. Tumepata wengine wapya na tunawafurahia kwa sababu mimi siwezi cheza miaka yote. Inafika mahali nitaretire na singependa kuona basketball ikififia sababu siko hapo. Kama siko, wale young turks wa upcoming wanakuja. Yeah, na nimefurahia.
Kocha wangu, unafanyaje mambo yako? Wewe ni mchezaji mara hii, wewe ni kocha mara hii, unafanyaje?
Kwangu mimi ni napenda kutumia principle moja. Nikijua kama mazoezi yetu tunapaswa kuanza kitu kama saa 4, ndafika pale Nyayo saa 2. Nifanye zangu zote, nimalize, alafu ikifika saa 4 niweze kuungana na wenzangu, niwaonyeshe vile jinsi zile vitu ambavyo tunapaswa kufanya na pia tunafanya pamoja. Kwa hivyo inakuwa sikosi chochote kwa mazoezi kwa sababu nilipata nafasi ya kutrainiwa kule South Africa. Mwaka huu pia mwanzo mwanzo nilikuwa kule Amerika nikafundishwa pia. Kwa hivyo ni kitu ambayo najivunia kwa sababu ni kitu Nilikuwa sana na admire kucheza able basketball, lakini sikuwa na ile uwezo, so nikakuwa nafuata ndugu yangu sana nitake kujua, lakini vile nilipata kwamba kuna wheelchair, nikajiunga na wachezaji wa wheelchair, na kutoka hapo karibu miaka 20 iliyopita sijawahi kuacha kwenda mazoezi
Yaani kwa kipindi cha miongo miwili umekuwa ni mtu ambaye unajituma.
kabisa.
Ndugu yako ni mchezaji wa hii nyingine sasa.
Na ndugu yangu ni mchezaji wa wengine, ndio kitu ambayo kwa sasa aliwacha, lakini yuko kule Amerikani.
Anacheza timu gani? Sasa huku ulikokwenda Marekani, huku kule ni ukochi ulienda ukasomea.
Nilienda kusomea ukochi na mambo ya kudeal na wachezaji ambao wako na ulemavu na vile unaweza saidia for example team ya wheelchair basketball kule mashinani kuanza ku grow up, ku bring up new talents mpaka ifike pale to the elite level ambayo sasa tunashughulikia. Ndio kwa maana katibu mkuu anakuambia kwamba tuko na wachezaji wadogo ambao kuna wale wako university, kuna wale tuliwatoa walimaliza shule mwaka uliopita. Kwa hivyo tunajivunia, tunajua kwamba wheelchair basketball Kenya inaelekea mahali pazuri kabisa, tunashukuru.
Mko vizuri. Na labda mko na ligi ama mnafanyaje? Kuna mashindano hapa na pale, ligi hapa na pale, ama mnashtukia tu kuna mashindano makuu mnaenda?
Katika Kenya, katika timu za wanaume tuko wengi. So tuko na timu kama tatu, kama venye umesema, kuna wale wakubwa, kuna wale vijana, tumegawa.
Kwa hiyo mmegawa.
So wakati mwingine tunakuja kushindana wale wazee, wale wakongwe na vijana. Pia inakuwa league, tunachanga mtu kitu kidogo kidogo, angalau wakimaliza kucheza mtu anapata kopo la maji. Kwa wasichana vile vile.
Wacha niongezee kwa kile ambao umeuliza.
Ongezea.
Ligi ipo ila sio kila wakati, maana tuko na kama timu 5 kutoka maeneo tofauti tofauti. Mombasa tuko na timu, pande ya Kisumu tuko na timu, Eldoret tuko na timu na vile vile pande ya Meru tuko na timu. Lakini sasa shida kubwa katika hizo timu ni kwamba unajua maeneo ya kuchezea, uwanja tunaochezea, hizo sehemu zingine hazina uwanja mzuri ambao umelainika jinsi Nyayo ama Kasarani, ila tu Mombasa peke yake.
Kwa hiyo viwanja ni changamoto nyingine.
Viwanja pia kidogo ni tatizo, maana tukipata ile uwanja ambao umetengenezwa na simiti huharibu hizi wheelchair magurudumu kwa haraka sana, lakini zipo, hufanya mazoezi kidogo kidogo.
Magurudumu.
Hata utakapoita pale National Trials utawaona watakuja, maana tayari tumeshapanga siku ya kuwaita ili tuweze kufanya selection ya national team ambayo itakuwa timu ambayo itakuwa inaenda Morocco pale mwakani. Hivyo basi Mombasa tayari wako katika mazoezi, Kisumu vile vile, Meru na hatimaye pale Eldoret. So timu tuko nazo, japokuwa sasa pale kulingana na ile katiba mpya walituambia kwamba tugawanye katika maeneo ya counties, maana hizo zilikuwa ni area zetu ambazo tunaziita branches ambazo tulikuwa tumezigawa kulingana na provinces. But hivi sasa sasa ni counties, tumeanza kuzigawanya.
Kaunti sasa.
Sasa tuko na Kisumu County, Homa Bay pale na Siaya, hiyo ni eneo la Kisumu. Alafu tukienda pale eneo ya Western kuna Kakamega, Busia na Bungoma pia wapo. Alafu pia hivyo hivyo tu karibu imesambaa katika Kenya yote.
Kauli yako ya mwisho upande wa madada. Unaonaje huu mchezo tangu mwanzo hadi leo, kuna hatua mmepiga mnajivunia?
Yes, tunajivunia kwa sababu hapo mbeleni invitation zilikuwa zinakuja ya wheelchair basketball, lakini ilikuwa inakuja tu ya men. Lakini kutoka 2017 tulipoenda South Africa tuliona kuna mwangaza, kwa sababu kama hata sisi ladies tunaweza kuenda nje na tucheze na ladies wenzetu, at least tunaona kumbe game ya ladies iko level mali iko. Tukienda tuone vile tulienda South Africa tukaona iko juu, na pia vifaa wako naye zile nzuri, tuliona ni vizuri ladies tukitoka nje. Alafu hii ya pili vile tulicheza tukaona at least we are somewhere. Alafu pia kuna kitu nilikuwa nataka kuongea pande ya wheelchair basketball.
Ongea kabisa. Umma usikie.
Wheelchair basketball imekuwa mother game, kwa sababu hizi games za Paralympics wengi tunaingilia na mlango ya wheelchair basketball.
Mgeni nikifika hapo ndio nasikia, oh, kuna swimming. Unajua hizi game za walemavu si wengi wanajua kuna game za walemavu.
Kweli.
Sasa nikikuja wengi tukiingia na wheelchair basketball ndio tunakuja kujua kuna swimming, kuna field events zenye zinafanywa na walemavu, kuna games mingi na tunajua through wheelchair basketball. Sasa wengi wanakuja pale wanajipima, akiona hii kwa sababu disability iko tofauti tofauti. Kuna wale hawawezi kupeleka wheelchair, lakini kwa swimming ako the best, anaweza.
Kweli. Anaweza.
Sasa akija aone kuna swimming, anaenda anajaribu, anaona hapo. Tuko na wengi wenye wameingilia wheelchair basketball na wametapakaa, wanaingia mahali pao, mtu anaona ni mimi nina fit hapa, mimi nina fit hapa.
Alafu wanaingia mahali kwao sasa.
Alafu pia hizi game zetu za walemavu sio sana sana ni games kabisa, lakini pia tunabadilishana mawazo kwa sababu kama walemavu tuko na challenges ambayo iko tofauti tofauti. Sasa tukikuja pamoja tuna share, tunapeana mawaidha. Unaona sana sana ukikuja hapo mtu anaongea challenges zenye ako nazo, mwingine tunakuja pamoja tunasema hiyo tunaweza kudeal naye hivi hivi. At least pia inaonesha ulemavu si kukaa hapo na kungoja uletewe, ama at least kuna kitu tunaweza kufanya. Si ati ni kukaa ati we unaona ulemavu, angalia ile kitu unaweza kufanya.
Kweli.
Kama sisi sasa tumejitolea kwa michezo, tunaweza. Tumeonesha dunia tunaweza. Yeah.
Ushauri mzuri sana.
Yeah.
Kauli yako ya mwisho, kocha wangu.
Pengine ningesema tu nashukuru, na pia ningesema wachezaji wajitolee, kwa sababu hii kitu ni kitu ambayo iko kwa mkono. Vipawa vyote Mungu ametupatia kwa mkono, ni sisi tujitolee, na pia tuwaombe wafadhili wakuje watuunge mkono, na wakituunga mkono bila shaka tukianza matayarisho vile ambavyo katibu mkuu anasema tunaanza hivi sasa, ninaamini kwamba tutaweza na tutawakilisha Afrika kule Tokyo. Asante.
Yangu ni kushukuru Nation Media kwa kujitolea kuona tuko na uwezo, wakakuja wakatuangalia na wakakava. Na kutoka hapa najua wengi wafadhili wengine milango wamefungua. Tafadhali wanaweza tufikia, watupigie simu, watuite, tuketi chini na wao uone venye wataweza kutusaidia.
Watawapataje?
Wanaweza tupata Nyayo Stadium every Tuesday tuna train and Thursdays tunaweza kuwa tuna train hapo.
Tuesday.
Pia wanaweza tupigia simu, wanaweza kuchukua simu yangu ama ya mwenzangu, ambayo yangu ni 0717 108 735. Akinipigia yeyote, information imefikia team.
Irudie tena, kuna mtu amechanganyikiwa kuandika.
0717 108 735. Ukipiga ndio ambayo tunatumia, hata na ambayo tumekuwa tukitumia kucommunicate na wewe. Ikifika information yoyote ambayo itafika, itakuwa imefikia kwa team na tutashukuru.
Itakuwa vizuri.
Yes.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba niko na kama kauli tatu hivi.
Ziweke angani.
Haya, moja, kama kuna mdhamini yoyote anayonisikia kwa sasa, timu hii nataka kuiweka camp kabla ya tarehe 15 mwezi wa 11. Jitokezeni muweze kusaidia timu hii ili tuweze kuazimia ndoto yetu ya kuweza kufika Tokyo. Jambo la pili, tuko na deni ya kulipa pale Kasarani. Tuliweza kulipa nusu ya uwanja na hivi sasa tumeambiwa kwamba tuweze kulipa kabla ya tarehe 15 Disemba. Hivyo basi mdhamini yoyote ambaye anaona kwamba angependa kusaidia timu hii iweze kuendelea, ni 60,000 peke yake na tunaitishwa pale Kasarani tuweze kulipia. Na jambo la mwisho, ningependa pia vyombo vya habari, tunapofanya michezo kama hii, ni nyinyi tu peke yenu ndio mnaweza katuangazia ili tuweze kuonekana katika nchi na hata ulimwengu. Basi waige mfano huu, itakuwa starehe, maana bila nyinyi hatutaonekana.
Waige mfano wetu NTV. Itakuwa starehe. Kweli.
Na wengi wanajua kwamba hawajui kama kuna mchezo huu. Wachache waliokuja pale waliufurahia na wakashangilia, na hata kama ulikuwepo uliona we mwenyewe.
Kweli.
Hivyo basi naomba kama wananchi wa Kenya, njoo walemavu pia sisi tuko na michezo yetu na inapendwa na pia ni ya kutamanika. Mje Ungana na sisi, mtu support ili pia tuweze kuweza kuachieve ndoto yetu ya kufika pale Tokyo. Na itakuwa ni mara ya kwanza katika team sport katika nchini. Hiyo itakuwa ni historia, of which azimio langu ni Tokyo 2020. Shukran.
Ipo siku Tokyo 2020, Mungu ni mkuu. Asanteni sana kwa kuja, na siku nyingine mkiwa na mashindano mnasema huku ni nyumbani, au sio?
Kabisa.
Kwa sasa nataka nipeleke hii meli ya NTV sasa mikiki mikiki chini ya maji, lakini ikibuka itakuwa ni kandanda, maanake namuona kwa umbali Sepe amekwisha kujaajana pasha pasha ulimi wake moto kwa ajili ya kufanikisha hii kandanda ya mikiki mikiki. Kwa hiyo wewe tulia ulipo.